T Sports Promotion wanakuletea.
Yohana Mduge. Kijana wa City Center huyo. Yohana Mduge. Yohana Mduge.
Yes, hilo ni main card, ndilo pambano ambalo litakwenda kutufungia shughuli yetu usiku huu wa leo. Pambano zuri hakika. Hii ni episode ya kipekee, episode ya 8. Tumeshuhudia utamu wa aina yake, tumeshuhudia ladha ya aina yake kutokea hapa Dar Social Hall. Hivi sasa tunakwenda kutazama pambano la mwisho ambalo ndio main card.
Kijana wa Mabibo City Center, Yohana Mduge.
Bondia akitokea Mabibo, bila shaka ni Narcos Gym hiyo. Wanasema afe kipa afe beki, itafahamika tu usiku wa leo. Main card, nani atakuwa bingwa wa hii main card ya mwisho ambayo yenyewe inakwenda kutufungia usiku huu wa leo? Na hii ilikuwa ni episode ya 8. Bila shaka yako mengi ambayo utakuwa umeyashuhudia kuanzia episode ya kwanza mpaka episode hii ya 8. Imekuwa ni ya kitofauti. Basi na sisi kama PM Bet Ngumi Kitaa, kama kuna mahali ambapo
Yohana Mduge, Yohana Mduge, njoo kwenye ring, njoo kwenye ring. Tuokoe muda.
na sisi kama PM Bet Ngumi Kitaa lazima ulale mpaka kufikia episode hii ya 8, na hili ni pambano la mwisho la usiku huu. Tunakwambia tu kama kuna sehemu ambayo tulikukwaza kwa namna moja ama nyingine, kwa makusudi ama bahati mbaya, tunaomba radhi, kwani sisi pia ni binadamu, hatujakamilika. Yako mengi ambayo tunayafanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Hivyo kama tutakuwa tumekukwaza mpenzi mtazamaji wetu, lakini pia mdau wetu wa ngumi, mdau wetu wa boxing, mdau wetu wa PMTV Ngumi Kitaa lazima ulale, tunaomba utusamehe kivyo vyote vile.
Bwana, yeye usiku wa leo ataenda kupambana na bondia huyu kutokea Blue Corner ambaye amecheza pambano moja, amepoteza hilo moja, hana ushindi wala sare. Kutokea Blue Corner, this is none other than Omari Hamadi. DJ, leta Omari Hamadi. Omari Hamadi, Blue Corner.
Hao ndio mabondia ambao wanakuja kutufungia pambano letu la leo, usiku wa kitofauti, usiku wa aina yake. Au huyu hapo unaweza ukamwona ni Shali mdogo mdogo, lakini you never know. Wazungu wanasema you never know
Huyu ni Yohana Mduge, vijana wa Mabibo City Center, Red Corner.
nini kitakwenda kutokea.
Omari Hamadi, Omari Hamadi, njoo Omari Hamadi, njoo kwenye ring.
Bila shaka mpinzani wake ameshafika na yeye tutakwenda kushuhudia main card, pambano la mwisho la kutufungia usiku siku ya leo. Kivyo vyote vile naendelea kukuambia kwamba kabla sijakwenda kutamatisha ama kuweka nukta usiku huu wa leo kwenye pambano hili la PMTV Ngumi Kitaa lazima ulale, nikwambie kwamba PMBet ndio mchongo mzima. Mimi nakusanua tu ili na wewe ukamsanue rafiki yako, na rafiki yako akamsanue rafiki yake, na rafiki yake akamsanue rafiki yake. Mambo mazuri yako PMBet. Milioni 3 zinatoka kila day, milioni 3 zinatoka kila siku, lakini ziko ndani ya mgawanyo kwa washindi 10 tu ndio wanaohitajika kuweza kuzichukua hizo milioni 3 ambazo zinatoka kila siku. Yaani watu 10 tu ndio watu ambao wanahitajika kwenda kuzigawa, naamini kugawana hizo milioni 3. Kwa hesabu ya haraka haraka, kwa wiki inatoka milioni 21. Sasa unakwama wapi kuweza kuzipambania hizo milioni 21? Yaani wewe kila wiki jiweke katika wale namba 10, basi bwana, mimi nafasi yangu ya kwanza ya kwanza ya kwanza, basi bila shaka utakuwa umeweza kuondoka na kitita kilichonona, bahasha iliyonona. Ujanja ni kujisajili tu, ni www.pmbet.co.tz.
Pambano ni la round 6, round ya kwanza, second
Lakini pia mwenye simu ndogo, mambo hayawezi kukupita, mambo lazima yaende sawa sawa na teknolojia inavyotaka. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, kwa maana ya kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Hili hapo pambano limeanza rasmi, pambano la kututakia usiku mwema, pambano la kutuambia good night. Naam, ni red corner na blue corner kutokea City Center Mabibo akipambana na mpinzani wake huyo mwenye nguo za blue akitokea blue corner. Pambano kama ambavyo umeanza, vimo vyao havijaachana sana. Bila shaka Muniri, kuna kitu umekiona hapa eh?
Ya, kuna kitu nimekiona Besa kutokana na raundi ya kwanza. Yohana Mduge anaonekana yuko bora zaidi kumzidi mpinzani wake Hamadi. Na sidhani kama fight inaweza ikaisha kiukweli.
Aha. Wanasema ile main card ama ile sehemu ama kama unakula yai basi hichi ndo kile kiini cha usiku huu, hichi ndo kile cha njano kwenye usiku huu. Ni fight ambayo ndo main card ya usiku huu wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 8, fight kati ya Omari Hamadi ambaye yeye ni huyu ambaye amevalia bukta ya blue, gloves zake ni za blue. Akati namtaja tu Omari akataka kwenda chini bwana, amekutana na left kutoka kwa Yohana Mduge.
Ya, sahihi, yani ya kwa upande fulani Yohana Mduge tangia sekunde ya kwanza ameonekana yuko bora sana kumzidi mpinzani wake Hamadi.
Oh! Hii fight na confidence aliyonayo Yohana Mduge, yani anapiga na anajua wewe na kupiga. Oh! Combination punches. Yani Yohana Mduge ambaye ndio huyo amevalia bukta nyeusi na glove nyekundu kutoka red corner, ni kama anajua mimi nakuweza wewe Omari Hamadi.
Ya kabisa, Yohana fight anaweza kuiamua yeye anavyotaka kuiamua, kutokana amemzidi mpinzani wake vitu vingi, si tu katika swala la ufanisi katika kupiga baadhi ya ngumi, lakini pia katika upande wa nguvu, uwezo wa kuvumilia defense.
Oho! Oho! Dabi ya Manzese na Mabibo. Yohana kutoka Mabibo, Omari Hamadi kutoka Manzese. Hii ni mitaa ambayo kila mtu amekuwa akijinadi kwamba ngumi zinatoka kwao. Sasa hawa watatuambia ngumi zimetoka wapi? Ni kwa Omari Hamadi ambaye anatokea Manzese ama ni kwa Yohana Mduge ambaye anatokea Mabibo?
Naam.
Wote kilo zao zikiwa ni 54 kwenye fight hii. Lakini pia oho, PMBet Ngumi Kitaa lazima ulale na Omari Hamadi kwenye kilele cha usiku wa episode ya 8 amekubali kulala. Mchuzi unamtoka, mchuzi unamtoka Omari Hamadi. Alizidiwa kila kitu kuanzia raundi ya kwanza. Munir,
Ya, tangia sekunde ya kwanza inaanza, Yohana Mduge alikuwa yuko bora sana kumzidi mpinzani wake Hamadi, si tu katika kiuhalisia katika uchezaji, lakini hata katika vitu muhimu, katika upande hata miili yao physically, Yohana alikuwa yuko bora. Katika upande wa kupanga ngumi, uwezo wa kupiga ngumi moja moja katika ufanisi, Yohana alikuwa bora. Kwa hiyo unaangalia ni fight ambayo imeanza katika sekunde ya kwanza, lakini mpinzani mmoja anaonyesha kabisa kwamba yuko bora zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo fight hii kumalizika katika sekunde hii au katika raundi ya kwanza ilikuwa ni sahihi kabisa kwa Yohana Mduge kuchukua ushindi huu.
ilikuwa ni sahihi sawia kabisa, na confidence ambayo alikuwa nayo Yohana Mduge imempelekea yeye kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Omari Hamadi. Mpaka sasa Mabibo ndo wanaongoza kwenye hii fight baada ya Yohana Mduge kuweza kushinda, na hii ndo fight ambayo inatutamatishia usiku wa PMBet 10 Kitaa. Ulikuwa na mimi Raymond yule mtoto wa Elias, nilikuwa na Betha Yule wa Mswaga ama binti Kigoli, sema neno mama.
Yo, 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 nikutakie bwana usiku mwema, na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha PMBet Ngumi Kitaa episode ya 8. Lakini kama kuna episode ambayo tulikikwaza kwa namna moja ama nyingine, basi tunaomba utusamee. Tukutane next episode ya PMBet Ngumi Kitaa.
Munir, kuagaaga watu ambao wanatufuatilia hapa, sema chochote.
Ya, kwa kitu ambacho kwa wadau wapenzi wa mchezo wa
Nikisema PMBet Ngumi Kitaa naitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa. PMBet Ngumi Kitaa. Tangu City Center. Bwana, pambano la round 6 main card ya usiku wa leo imemalizika. Round ya kwanza, dakika ya pili, pambano likiwa limemalizika hivyo, na mshindi kwa KO ni kutokea red corner, Yohana
Yohana Mduge kutoka
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.